Maandiko yanasema akaondoka kwenye chombo, mahali alipokuwa amekaa, mahali alipokuwa amelala, akaondoka. Kumbe kuna wakati Yesu huwa ananyanyuka. Neno lenye uzima likinyanyuka linaitwa neno la uzima, na ndio maana anasema habari za neno la uzima lililokuweko tangu mwanzo, lile ambalo tulilisikia, lile ambalo tuliliona kwa macho yetu, lile ambalo tulilipapasa papasa. Habari ya neno la uzima likanyanyuka katikati ya bahari, na Biblia inasema akaondoka. Maana yake alishuka ndani ya chombo, wala wanafunzi wake akamuona hawakumuona. Akaanza kutembea kwenye bahari kwa miguu yake, wala hakuzama. Akatembea na kupita kwenye bahari. Hata Petro siku moja akasema, naomba na mimi Bwana niruhusu, ninataka nitembee kama wewe. Yesu akamwambia Petro, njoo, shuka kwenye chombo chako, tembee kama mimi. Kumbe Bwana anaweza akakufanya kuwa tofauti. Unaweza ukatembea kwenye mateso, unaweza ukatembea kwenye giza, unaweza ukatembea kwenye mapito yako na usiweze kuangamia. Neno likanyanyuka likaenda kuzikemea pepo za bahari. Maanake nyuma ya zile pepo za bahari kulikuwa kuna mamlaka tofauti. Nyuma ya zile tufani ambazo zilikuwa zinapiga chombo kulikuwa kuna nguvu ya tofauti, lakini ziliposikia sauti ya neno zikalitii lile neno la Bwana, neno la uzima, lile tulilolisikia tangu mwanzo, lile ambalo lilikuweko, lile ambalo lilitabiriwa, lile ambalo tukaliona kwa macho, lile ambalo mikono yetu ikalipapasa papasa kwamba hili ni neno la uzima. Yesu Kristo ni neno la uzima. Yesu Kristo ni mkate wa uzima. Yesu Kristo ni njia ya kweli. Yesu Kristo ndiye mzabibu mwema. Amekuja kwetu, yuko miongoni mwetu na amesema atatembea na kuonekana. Yeye ni neno la uzima, likija linaleta nuru katika giza. Kama lilitamkwa na Bwana likaleta nuru katika giza, likitamkwa kwenye maisha yako giza litaondoka. Likitamkwa kwenye biashara yako laana itaondoka. Likitamkwa kwenye afya yako magonjwa yataondoka. Likitamka kwenye ndoa yako fujo na dhoruba zitaondoka. Habari ya neno la uzima. Nyuma ya tufani kulikuwa na mawimbi. Maandiko yanasema Yesu akaondoka akaenda kuzikemea pepo za bahari. Mara nyingi hatuangalii vizuri pale. Anasema akaondoka kwenda kuzikemea pepo, manake zilikuwa ni nyingi. Pepo za bahari zilikuwa ni nyingi. Bahari ni dunia, tunatembea kwenye dhoruba, kwenye tufani, kwenye misukosuko mbalimbali, na nyuma ya misukosuko kuna nguvu ya shetani. Lakini zitakapolisikia hilo neno limesema kwamba nyamaza, zikatii. Pepo zina masikio, zikasikia kwamba ni nani anayeongea? Ni Bwana mkubwa amesema tunyamaze. Ni neno lililotumwa limesema tunyamaze. Neno lililotumwa limesema tuwe kimya. Neno lililotumwa limesema tusifanye fujo. Neno lililotumwa limesema tusikipige kile chombo ambacho wamo akina Petro, wamo wanafunzi wa Yesu. Neno likitumwa linanyamazisha kila dhoruba na tufani kwenye maisha yako. Neno likinyanyuka lenye uzima linaleta amani mahali. Neno likinyanyuka lenye uzima linaleta baraka. Hata mtini unasikia neno. Siku moja Yesu akapita akaukuta mtini hauna matunda. Kumbe hata mti unasikia matunda. Akasema tangu leo mtu asile matunda kwako. Kumbe hata mti una masikio, lakini tukiuona tunaona hautusikii. Na mara nyingine tumekaa kwenye miti tunazungumza, tunasema hakuna mtu yeyote anayetuona. Kumbe hata miti nayo inasikia. Ndio maana itatoa ushahidi siku ya mwisho, siku ya hukumu. Hata miti na matofali na nyumba na mapaa na mabati yanasikia. Kama dhoruba zikasikia, kama mtini ukasikia mkuyu haukuweza kuzaa mpaka sasa hauna matunda, hata tatizo lililonalo litasikia neno, hata shida ulionayo inasikia neno, hata magonjwa ulionayo yanasikia neno, hata pepo zinazokupiga kila itwapo leo zinasikia neno. Liko neno linaenda kunyanyuka mahali, linaenda kuzikemea pepo za bahari. Unazo pepo za bahari zimekuvuka, zimekuzinga, zimekuzinga, zinapiga maisha yako, zinapiga ndoa yako, zinapiga uchumi wako, zinapiga afya yako, zinapiga kila kitu chako, lakini ndani ya chombo chako yuko Yesu Kristo, neno la uzima. Na mchana wa leo anaenda Kuondoka kwenda kuzikemea pepo, anakwenda kunyanyuka kuzikemea pepo, ataenda kukemea tufani ambazo zinapiga chombo chako, lile lililokuwako tangu mwanzo tulilolisikia.